أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي خلقنا وأوجدنا وجعلنا من المسلمين. ثم أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah mtukufu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu mpendwa Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, kiongozi ambaye kwa ujio wake ndiyo tumemjua Mola wetu na tukajua namna anavyostahiki kuabudiwa, kiongozi ambaye kwa kuwapo kwake ndiyo ikateremshwa Qur'ani, kiongozi ambaye kwa kuwepo kwake pakapatikana swala za fardhi, funga za Ramadhani, zaka na hija. Kwa kuwepo yeye Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ikapatikana Lailatul Qadri, usiku ambao ndani yake paliteremshwa Qur'ani. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kumuhakikishia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba sisi tunampenda Nabii Muhammad, na tunamuomba Allah atuwafikishe na kutudumisha katika mapenzi ya Nabii Muhammad na akatukutanishe naye katika pepo za Firdausi. Allahumma rabbana taqabbal du'aana wasma' nidaana birahmatika ya arhamar rahimin. Darsa letu bado linaendelea katika suratu Yunus. Nabii Allah Yunus, kisa chake kimetajwa ndani ya sura hii. Mwenyezi Mungu kwa taufiki zake ametujumuisha na kutukusanya tudarasishane yaliyomo ndani ya sura hii. Katika darasa letu lililotangulia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitusimulia dharau na kejeli za washirikina, dharau na kejeli za makafiri, pale aliposema katika aya ya 15, wa idha tutla alaihim ayatuna bayinatin, anasema makafiri wanaposomewa juu lao aya zetu, bayinatin, aya zenye sifa ya kubainisha haki na batili, aya zilizo na sifa ya kubainisha halali na haramu, ayatina.
Wanaposomewa aya zetu, anasema subhanahu wa ta'ala, bayinatin, wanaposomewa aya zetu zenye sifa hizo za kubainisha haki na batil, qala alladhina, husema wale watu ambao kwamba la yarjuna liqaana, wao hawaamini kufufuliwa, hawaamini kukutana na sisi. Wanamwambia Nabii Muhammad, itibi Qur'anin ghairi hadha, kama unataka tukuamini kwamba wewe ni mtume, na kama unataka tukuamini kwamba Qur'ani ni maneno ya haki, ni maneno ya Mungu, basi tuletee Qur'ani nyingine isiyokuwa hii. Qur'ani hii ina mengi inayotukwaza, inawatukana waungu wetu, inawadharau waungu wetu, inaidharau imani yetu. Kwa hivyo tuletee Qur'ani nyingine ambayo haitawadharau waungu wetu, haitaidharau imani yetu. Qur'ani hiyo tutakuwa tayari kuifuata na wewe tutakuwa tayari kukuamini. Au badilhu, kama uwezekano wa kuiondosha Qur'ani yote haupo, basi angalau katika hivi vipengele vinavyotusema vibaya katika imani na dini yetu, tukuombe basi vipengele hivi uvibadilishe. Haya ni maneno ya makafiri. Maneno haya walikuwa wanamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini katika maneno haya kuna mambo mawili ndani yake yamejificha. Jambo la kwanza, kama Nabii Muhammad angelikubali Qur'ani kuibadilisha, maana yake wangelithibitisha kwamba Qur'ani siyo maneno ya Mungu, na ingelikuwa inabadilishwa kwa matakwa ya watu. Kwa hivyo wangelikuja na hoja nyingine, tulikwambia kwamba haya siyo maneno ya Mungu bali ni maneno yako, na kweli imethibitika kuwa haya ni maneno yako. Jambo la pili, ingekuwa hili limekubalika, maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ingelilazimika kila wakati au kila zama awe anabadilisha hukumu mbalimbali kwa ajili ya kufurahisha matakwa ya watu wa zama hizo. Kwa hivyo Nabii Muhammadi akaambiwa awajibu makafiri waliolitaka hilo na kumweleza Bwana Mtume awafanyie hilo. Aliwaambia nini? Ma yakunu li, haiwezekani kwangu mimi, sina idhini mimi, sikupewa ruhusa mimi, an ubadilahu, kuibadilisha Qur'ani, min tilqai nafsi, kutokana na matamanio ya nafsi yangu. Haki hiyo sikupewa. Kama kuna mahala patahitaji mabadiliko, hayo yanahusika na mwenyewe Allah tabaraka wa taala. Na kuna sehemu mbalimbali Mwenyezi Mungu kashafanya mabadiliko ya hukumu zake ndani ya Qur'ani. Mahala pengine amefuta aya nzima akabakisha hukumu. Mahala pengine ameibakisha hukumu mahala pengine ameibakisha aya nzima akaifuta hukumu yake. Haya yametokea, kufutwa aya nzima na hukumu yake ikafutwa, au kufutwa aya nzima hukumu yake ikabakishwa, au kubakishwa aya ikawa inasomwa lakini hukumu yake ikawa imefutwa. Ma nansakha min ayatin au nunsiha naati bikhairin minha Au mithliha. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndiyo Mungu anatusimulia kibri na jeuri na ufedhuli wa makafiri. Anatuambia wa idha tutila alaihim ayatuna, wanaposomewa makafiri washirikina aya zetu, wanaposomewa aya zenyewe bayinatin, zina sifa ya kubainisha yale anayoyaridhia Allah na yale asiyoyaridhia Allah, yale yatakayowapa pepo za Allah na yale yatakayowaepusha na moto wa Allah. Qala alladhina, husema wale watu ambao kwamba la yarjuna liqaana, ambao wao hawatarajii kama tutakutana na sisi, hawatarajii kama watakutana na sisi. Wanamwambia Nabii Muhammad, iti biqur'anin ghairihi, kama unataka tukuamini tuletee Qur'ani nyingine isiyokuwa Qur'ani hii unayotusomea sasa. Iti biqur'anin ghairi hadha, tuletee Qur'ani isiyokuwa hii, au badiluhu, au ibadilishe Qur'ani hii katika zile sehemu ambazo sisi tunakwazika nazo. Ndiyo Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, kul, sema Muhammad, ma yakunu li, hakuna ruhusa kwangu mimi, hainifalii mimi, sikupewa haki mimi, an ubadilahu, kuibadilisha Qur'ani, min tilqai nafsi, kutokana katika upande wa matamanio ya nafsi yangu. Iyo haki siyo ya kwangu mimi. Katika zama tulizo nazo, kuna watu wana imani na itikadi kama hii waliokuwa nayo washirikina na makafiri, lakini wao huwa hawadhihirishi moja kwa moja, na ndiyo maana unaweza ukaiona aya ina madhumuni mengine, lakini ikisomwa mahala pengine inatafsiriwa kwa tafsiri ambayo haitakuwa kikwazo kwa wale iliyosomwa aya hiyo mbele yao. Hiyo njia inafanyika katika dunia ya leo, na ziko aya nyingine kwa vyovyote vile huzisikii zikasomwa katika hadhara za watu wengine, kwa sababu zinaonekana aya hizo ni kama bakora zinawapiga hao watu wengine. Kwa hivyo Qur'ani hizo, aya hizo zimefungiwa na zimepigwa marufuku bila ya kutangazwa kwamba aya hizi ni marufuku kusoma. Yauma minal ayami, alikufa mtu mmoja tunamuhifadhi jina kule Dar es Salaam. Baada ya kufa wakakusanyika Waislamu katika maziko yake, kwa sababu na yeye alikuwa anaitwa jina la Kiislamu. Katika maandalizi ya kumuombea dua, kuna qari mmoja alisoma Qur'ani, lakini katika aya alizozisoma aliisoma kauli ya Mwenyezi Mungu, almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu as-salihatu. Maneno haya ndiyo yalikuwa yamesomwa katika tajwidi, lakini alipoitwa mfasir wa aya zilizosomwa katika hadhara hii, hizi aya hazikutafsiriwa kabisa. Kwa sababu gani? Kama kwamba zilikuwa zinamwambia bwana mkubwa, kama ulikuwa unatembea kwa mabenzi, kama ulikuwa unajivunia madaraka, kama ulikuwa unajiona una sauti, almalu walbanuna zinatul hayati dunya, hivyo vyote sasa umeviacha.
Bwana mkubwa umo ndani ya jeneza, utakachoondoka kitakachokusaidia albaqiyatu salihatu. Sasa hii albaqiyatu salihatu, ukimtizama huyu mtu aliyosomewa hiyo aya hii albaqiyatu salihatu mashaka. Kwa hivyo aya zikawa hazikutafsiriwa zote, badala yake tukaja katika kauli ya Mwenyezi Mungu, kullu nafsin dha'iqatul mauti kullu man alaiha fanin. Sio aya zilizosomwa zilizotafsiriwa, zimetafsiriwa nyingine kwa sababu zinaonekana hazitawakera watu wengine. Sasa watu wanayo itikadi kama hii, lakini Qur'ani min bidayati surati al-Fatiha awwalul aya bismillahir rahmanir rahim ila min sharri alwaswasi alkhannasi alladhi yuwaswisu fi suduri nnasi minal jinnati wannasi, ni sura 114, ni aya 6600, na hizi aya zimeletwa kuwahusu Waislamu. Hizi aya zimeletwa kuwahusu Waislamu mahama kanu, vyovyote watakavyokuwa Waislamu hao, hizi aya zinawahusu, ziwafurahishe, ziwaudhi, wazipende, wazikatae. Lakini hizi aya madamu wanajinasibisha kuwa wao ni Waislamu, tena zile aya nzito nzito ndio zinazostahiki kusomwa mbele ya watu wazito, ili waelewe kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja nao. Tunafahamiana? Sasa washirikina ndio walikuwa na msimamo huo, wa idha tutila alaihim ayatuna bayinatin, wakisomewa aya zetu zenye kubainisha yale wanayoyafanya kuwa hayafai, Mungu hayataki, lakini wao wanayapenda. Qala alladhina, husema wale watu ambao kwamba la yarjuna liqaana, ambao hawaamini kuwa watakutana na sisi, wanasema nini? Iti biqur'anin ghairi hadha, tuletee Qur'ani nyingine, hii hapana, hatuitaki. Au badilhu, au ibadilishe Qur'ani hii katika zile sehemu ambazo hazituzungumzi vizuri, sehemu hizo zibadilishe, au usizisome tukazisikia. Qul, sema Muhammad, ma yakunu li, hainifalii mimi, sina mamlaka mimi, sikupewa haki mimi, an ubadilahu, kuibadilisha Qur'ani, min tilqai nafsi, kutokana na matamanio ya nafsi yangu. In attabi'u, sina ninachokifuata mimi, illa ma yuha ilayya, isipokuwa wahai ninaofunuliwa. Sina uwezo wa kubadilisha chochote. Sawa? Anasema Bwana Mtume, sina uwezo wa kubadilisha chochote. Ninachofuata mimi katika dini hii ni ule wahai naoteremshiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama unavyoona mambo mengine yamekuja kidini, yanabaki hivyo hivyo kidini. Unaambiwa ukitaka kuswali uwe na udhu, lakini huo udhu ufanye nini? Ukakoshe uso, ukakoshe mikono, ukapake maji kichwani, ukakoshe na miguu mpaka na vifundo, unaambiwa tayari ushakuwa na udhu, ili hali sehemu kubwa ya mwili haikupata maji. Tunafahamiana? Lakini ndio imeshakuja hiyo. Ukitaka kuswali ufanye hivyo, huna haki ya kuhoji nasafikaje mimi wakati humu tumboni na dumu zima la kinyesi na bado ndio nimeambiwa nishakuwa na tahara na niswali. Hiyo ni hukumu ya Allah, na wewe ni wajibu wako sam'an wa tawa, Kusikia amri za Allah na kutekeleza maamrisho ya Allah. Tayib, anasema maneno haya Bwana Mtume kwamba sina mamlaka, In attabi'u illa ma yuha ilayya. Anaendelea kusema inni akhafu, mimi nnaogopa, mimi nnachelea, in aswaitu rabbi, ikiwa nitamuasi Mola wangu. Hapo kuna maneno mengi. Kwa mfano, kama nitajaribu kubadilisha chochote, hayo ni maasi. Kama nitajaribu kutokuwasomea baadhi ya aya za Mwenyezi Mungu, hayo ni maasi. Kwa hivyo mimi nina hofu, nina hofu mimi mbele za Allah subhana. In aswaitu rabbi, kama nitamuasi Bwana wangu, adhaba yaumin adhim, naogopea adhabu ya siku kubwa. Iko siku nzito, siku ambayo si baba atakayemsaidia mtoto, wala si mtoto atakayemsaidia baba, si mume atakayemnusuru mkewe, wala si mke atakayemnusuru mumewe. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yaumaidhin sha'anun yughnihi, kila mtu siku hiyo atakuwa na lake. Na iogopa hii siku, ni siku ya hatari. Kama unavyoona wakati wa kutolewa roho, hata uwe na marafiki zako, hata uwe na mke mpenzi, hata uwe na watoto wapenzi, hawawezi kukusaidia chochote katika uchungu wa kuvuliwa roho. Ni wewe mwenyewe namna gani uliishi na Mola wako, ndio unaweza ukapata takhfifu wakati wa kuvuliwa roho yako, wakaja malaika na kukuliwaza, au ukakiona kimondo wakati wa kuvuliwa roho. Walau tara idhi dhalimuna fi ghamarati lmauti, kama utawaona wale madhalim wakiwa katika sakratul mauti, hatari yake ni kubwa mno, lakini hakuna anayeweza kumsaidia mateso yale. Ni wewe mwenyewe, jiandae na safari yako. Tunakwenda pamoja. Qul, endelea kusema Muhammad. Anaambiwa aseme tena Muhammad, lau shaa Allahu, lau angelitaka Allah, ma talautuhu alaikum, hii Qur'ani mimi nisingeliwasomea juu lenu. Kama Mungu angelitaka hii Qur'ani mimi, ma talautuhu alaikum, mimi nisingeliwasomea juu yenu, wala ardakum bihi, na wala mimi nisingelikuwa mjuzi wenu zaidi wa hii Qur'ani kama Mwenyezi Mungu angelikuwa hakutaka. Lakini ametaka Allah niwasomee Qur'ani, amenipa mimi kama mjumbe wake niwafikishie. Hiyo ndiyo dhamana ambayo Allah amenipa. Tayib, anasema maneno haya Nabii Muhammad kwa amri ya mtume wake. Faqad labithtu, kwa hakika mimi nilikaa, niliishi, fikum, katika jamii yenu wazazi wangu, umran, niliishi umri mrefu sana, kuanzia siku moja mpaka miaka 40 sijapatapo kuwasomea Qur'ani, kwa sababu Mungu alikuwa hajataka bado niwasomee Qur'ani. Kwa hivyo anasema faqad labithtu fikum, nilikaa miongoni mwenu umran min qablihi, umri mrefu kabla ya Qur'ani haijashuka na kabla sijaamrishwa kuwasomea. Anasema hivyo, afala taaqilun, kwa nini hili hamlizingatii?
Huko nyuma mboni sikusoma, huko nyuma sijawambia mimi mtume, huko nyuma mimi sikuwa ninaridhia machafu yenu, lakini bado nilikuwa sijaambiwa wakataze watu, sijawambieni chochote, lakini imefika mahala Allah ameamua kunituma. Amenituma kwa maneno gani? Qum faandhir, simama sasa uwahofishe watu. Warabbaka fakabbir, na Mola wako mtukuze. Wathiyabaka fatahir, warujiza fahajur, wala tamnun tastakthir, walirabbika fasbir. Agizo hili nina Mola Allah subhana ananiagiza niliwafikishe kwa viumbe wake. Tayib, ndiyo anasema qul law shaa Allahu, sema angelitaka Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, ma talautuhu alaikum, mimi nisingeliwasomea hii Qur'ani ninayowasomea, nisingeliwasomea. Ai qul lahum ya Muhammad law shaa Allahu ma talautu hadha alqur'ana alaikum, nisingeliwasomea hii Qur'ani. Wa ma talautuhu, na mimi nisingelisoma hivi ninavyowasomea, illa bimashiatihi ta'ala, isipokuwa ni kwa kutaka Allah subhanahu wa ta'ala. Liannahu, kwa sababu Qur'ani min indihi, inatoka mbele za Allah. Wama huwa min indi, na Qur'ani haitoki katika mamlaka yangu. Bwana Mtume anasema inatoka mbele za Allah mtukufu subhana. Kwa hivyo haya ni maneno ya Allah, maagizo yake ni maagizo kutoka kwa Allah, makatazo yake ni makatazo kutoka kwa Allah. Tayib, wala adrakum bihi, ay wala a'lamakum bihi ala lisani, na wala nisingelikuwa mjuzi wenu zaidi wa kuijua Qur'ani katika ulimi wangu. Faqad labithtu fikum umran min qablihi, mimi nimezaliwa hapa, mimi nimekuwa hapa, maisha yangu karibu nimemalizia hapa, sijapatapo kusafiri sehemu ngeni ambayo nyinyi hamuijui, na sijapatapo kuwasomea Qur'ani wala mimi kudai ni mtume wa Allah. Ai faqad makathtu baina adhhurikum, nilikaa kati yenu zamanan tawila, muda mrefu, muddata 40 sana, muda wa miaka 40, min qabli alqur'ani, kabla ya Qur'ani. La a'lamuhu ana wala atluhu alaikum, mimi mwenyewe wakati wote huo sikuwa ninaijua Qur'ani, na kwa maana hiyo sikupatapo kuwasomea Qur'ani. Lakini leo ninapothubutu kuambia haya ni maneno ya Allah, aminini kuwa haya ni maneno ya Allah. Tunakwenda pamoja eh? Afala taaqilun, suala linakuja, hamna akili ya kuzingatia, hata hili nalo liko mbali katika ufahamu wenu. Afala taaqilun, kwa nini hamzingatii? Ai afala tastaamiluna uqulakum, kwa nini hamzitumii akili zenu? Uislamu au Mwenyezi Mungu amekupa akili, hiyo akili nayo ni nyenzo ya kufikia kuijua haki na batil. Mungu amekupa akili, lazima akili yako uitumie vizuri. Na ndiyo maana katika maelekezo ya Mtume katika suala la kuitumia akili vizuri, anasema idha aradta an taf'ala shay'an, ukitaka kufanya jambo lolote, fatadabbar aqibatahu, kwanza zingatia mwisho wa hili ninalotaka kulifanya. Kabla hujalifanya, tumia akili yako, huko mwisho itakuwaje? Tulizungumza hapa, tunafanya kazi, tuko ofisi mbalimbali, tuna vyeo mbalimbali, tuna mamlaka mbalimbali.
Cheo chako kisikufanye ukawa na kibri, nafasi yako isikufanye kuwa wewe na jeuri. Usifikiri maisha yako yatamalizia huko huko katika vyeo vya kazini. Siku moja utarudi mtaani, na hao unaowaona leo wanaadhini misikitini, na wao walikuwa huko huko, lakini wamerudi sasa, wamerudi huku mtaani. Sasa ukitaka kufanya ubaya huko kazini, fatadabbara aqibatahu, zingatia mwisho mtaani mtarudi. Shafahamu eh? Zingatia ntarudi mtaani, usifikiri ndio huko katika ajira utamalizikia huko huko. Wangapi walikuwa huko wamerudi wako mtaani. Ili lizingatie sana, lizingatie sana. Usijifanye kuwa wewe katika kazi yako Mungu mtu hata kidogo, utarudi mtaani. Na hapa ndiyo Mtume anakupa kazi ya akili, akili yako itumie sana. Wanasema watu wenye ilmu zao, alilmu wal maarifa. Elimu uliyokuwa nayo si ndio huko kazini, lakini ongezea na maarifa mengine. Inawezekana amri pale inakuamrisha labda kwa mfano tandika bakora huyo, lakini na wewe akili yako ikuulize, sasa huyu namtandika bakora kwa jambo gani? Huyu namtandika bakora, tukikutana meli nne, mimi mwenyewe nakaa meli nne, nikifiliwa. Idha aradta an tafala shay'an, ukitaka kufanya jambo lolote, fatadabbara aqibatahu, angalia matokeo ya mwisho. Fa in kana khairan, kama hilo unalotaka kulifanya huko mwisho wake ni kheri, famdhihi, lifanye, usiwe na wasiwasi, lifanye. Lakini ikiwa mwisho wake mbaya, hilo jambo Mtume anakwambia liepuke. Sawa? Sai. Afala taaqilun, anawauliza Nabii Muhammadi washirikina, afala taaqilun, hamna akili mkaweza kuzingatia? Ai afala tastaamiluna uqulakum, kwa nini hamzitumia akili zenu bitadibiri, kwa kuzingatia, watafakuri, na kutafakar, litaalamu, ili muweze kujua, anna mithla hadha alkitabi almu'jizi, mfano wa kitabu hiki ambacho kinahemeza hakiwezekani kuletwa na mwanadamu, laisa illa min indillahi, hakiwi isipokuwa kinatoka mbele za Allah mtukufu. Qala al-Imamu al-Fakhru, Fakhru Razi anasema, innal kuffara, hakika ya makafiri, shahadu Rasulallahi sallama, walimshuhudia, walimhudhuria, walikuwa naye Bwana Mtume, min awali umrihi, toka siku ya mwanzo aliyozaliwa, ila dhalika alwakti, mpaka wakati huu wa miaka 40 alipojiliwa na Jibril kukabidhiwa risala ya Mwenyezi Mungu, na yeye alipojitokeza kwa watu baada ya kuambiwa wa andhir ashiratakal aqrabin, sasa anza na ndugu zako. Wanasema sadaka huanza nyumbani, eh? Anza na ndugu zako. Ndio akaanza kuwafikishia ujumbe. Watu walielekea kukubali ujumbe wa Nabii Muhammad, lakini akaja Abu Lahabi, yeye ndio alioharibu mkutano mzima. Na kwa kuwa hakufurahishwa Allah na Abu Lahabi, akateremsha sura mzima inayoelezea maangamizo ya Abu Lahabi. Hakuna kafiri yoyote aliyopata kuteremshiwa sura nzima inayomuhusu yeye isipokuwa Abu Lahabi. Sawa? Kwa sababu gani? Alijitokeza kimbelembele katika watu wa mwanzo kuipiga vita da'wa ya Nabii Muhammad. Taballaka ya Muhammad, alihadha jamaatana, umeangamia, huna maana, unatuita kwa jambo hili lisilokuwa na maana. Ndiyo Mungu akamletea sura nzima, Tabbat yada abi lahabin wa tabba ila akhiri sura. Lakini Abu Lahabi huyu hapo alipozaliwa Bwana Mtume ndio alikuwa wa mwanzo kuwa miongoni mwa wenye furaha kwa kuzaliwa Nabii Muhammad, pamoja na kwamba hakujua kwamba aliyezaliwa ni mtume wa Allah, lakini alifurahi mpaka ikafika kumwandikia huru mtumwa wake Thuwaibatul Aslamia. Tunakwenda pamoja. Faqad labithtu fikum umran min qablihi afala taaqilun, hamna akili. Ndiyo Fakharu Razi anawambia Muhammadi anawambia nilikuwa na nyinyi mwaka yote hiyo. Wakanu alimina bi ahwalihi, na walikuwa Makuraishi wanaijua hali ya Nabii Muhammad. Wa annahu ma tala kitaban, kwamba Nabii Muhammad hakupatapo kutwalii kitabu chochote. Wala tatalamadha liustadhin, wala hakwenda kwa mtu yoyote kusoma. Wala taallama min ahadin, wala hakujifundisha kwa mtu yoyote. Ndio maana Nabii Muhammad akaitwa annabiyil ummi. Sawa, hakupatapo kwenda kwa mtu kusoma chochote. Thumma baada inqiradhi 40 sana, kisha baada ya kupita miaka 40, jaahum bihadha alkitabi alazim, ndio akawajilia na hichi kitabu kitukufu, almustamili ala nafaisi ilmin, kitabu ambacho kimekusanya na zile nzuri nzuri ya ilmu lusuli wa daqaiqi ilmi al-ahkam, ndani yake kuna ilmu za usul na ilmu za ndani za hukumu mbalimbali, wala taifi ilmi al-akhlaq, na ilmu nzuri nzuri za ndani katika ilmu za tabia njema. Ukimwangalia Lukumani tu, kama ingelikuwa kuna somo maskulini la kuelezea tu katika malezi kuhusu Lukumani, namna alivyokuwa anamlea mtoto wake, somo lile katika Suratu Luqman ikawa ndio darasa la kwanza, lipo somo lile, darasa la pili lipo somo lile, darasa la tatu lipo somo lile, mpaka form 4 linamzungumzia tu Luqmani al-Hakim na ilmu aliyokumpa mwanawe. Ameanza la tushiriku billahi inna shirka la dhulmun adhim. Alafu Mungu akamsapoti akasema, wawasaina linsana biwalidaihi hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahanin wa hamluhu ndio wafisaluhu fi amaini. Anasema anishkurli waliwalidaika, katika maisha yako yote nishukuru mimi ndiyo niliyokuumba. Uwashukuru wazazi wako ndiyo sababu ya wewe kuwepo hapa duniani. Kama unajiona leo mkurugenzi ni baba yako, kama unajiona leo waziri ni baba yako na mama yako, kama unajiona leo wewe ndio waziri, baba yako na mama yako. Anishkuru li waliwalidaika. Usipofanya hivyo, ilayya almasir, utakuja kukiona, kwa sababu kwangu mimi utarudi. Mtoto hebu na asomeshwe haya kule skuli, alafu tumuone huyo mtoto awe na kibri akiwa katika kiti. Lakini ilmu hizi zote za kumhofu Mwenyezi Mungu zimeondoka maskuli. Alafu mtu akipata mipesa asiibe, ana upumbavu gani? Ataiba tu. Taib wa asrari qisasil awwalin, ndani ya Qur'ani muna siri ya visa vya mitume na watu waliotangulia. Wa ajizu au waajzi an muaradhatihi alulamau, waajaza an muaradhatihi, wakashindwa kufanya maneno au ilmu inayoweza kushindana na kupingana na Qur'ani. Alulamau walfusahau walbulaghau, wote wameshindwa. Wa kullu man lahu aqlun salim, na kila mwenye akili iliyo nzima, yaalamu, anajua, anna mithla hadha, mfano wa ilmu iliyomo ndani ya Quran, la yakunu illa Ala sabili lwahyi watanzil, haiwezekani isipokuwa lazima iwe katika njia ya wahai na kuteremshwa na Allah subhana, sio ilmu ya kibinadamu hii. Tunakwenda pamoja. Ndiyo Mwenyezi Mungu katika Suratul A'rafi anamwambia Nabii Muhammad, walaqad ji'nahum, kwa hakika hao wanadamu hawajitambui tu, lakini tumewajilia wanadamu bikitabin, na kitabu kilichokuwa bora kabisa, fassalnahu, ambacho tumekipambanua na kukiweka wazi hukumu na sheria zake, tumekipambanua ala ilmin, pamoja na ilmu ambayo Allah mwenyewe anasema nayo, tumeipambanua Qur'ani hiyo ala ilmin hudan, hichi kitabu tulichowaletea ndiyo muongozo sahihi, wa rahmatan, kitabu hichi tulichowaletea wenye kuishi nacho ndio watakaopata rehma za Mwenyezi Mungu, hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun, kwa watu walio na imani. Hivyo anavyosema Subhanahu wa Ta'ala kuizungumza Qur'ani yake. Lakini katika aya nyingine ndani ya surati Yunus anasema wama kana hadha alquranu an yuftara, hii Qur'ani haiwezi kuzuliwa na mwanadamu akaitengeneza mwanadamu, min duni llahi, ikawa haitoki kwa Mungu, hilo haliwezekani. Walakin tasdiqa alladhi baina yadaihi, lakini kitabu hiki amekileta Allah kututhibitishia yaliyokwisha kutangulia kabla ya hii Qur'ani. Wa tafsila alkitabi, na huu ndio upambanuzi wa kitabu. La raiba fihi min rabbil alamin, hakuna shaka Qur'ani ujio wake unatoka kwa Allah subhana. Kama unaamini amekuumba Allah subhana, amini na Qur'ani ni maneno ya Allah subhana, na ameyaleta Allah subhana, iwe rahmatan wa hudan laka, iwe ni rehma kwako, iwe ni muongozo kwako wa kupata radhi za Mola wako subhana, na kuhakikishia kama alivyohakikisha mwenyewe Allah subhana, kama hutoishi na Qur'ani hutopata radhi za Mwenyezi Mungu hapa duniani na huko akhera tunakokwenda. Tunakwenda pamoja eh? Faman adhlamu, Allah anauliza faman adhlamu, istifhamun inkariyun. Faman adhlamu, nani aliyodhalimu zaidi? Kwa maana hakuna aliyodhalimu zaidi mimman iftara ala Allahi kadhiba, kumshinda yule mtu ambaye anathubutu kumzulia Mungu uongo. Mtu yoyote atakayemzulia Mungu uongo, huyo mtu hakuna adhlamu minhu. Istifhamun inkariyun bimaana nafi, ay la ahadun adhlam mimman ikhtalaqa ala Allahi alkadhiba. Walmaqsudu minhu, kinachokusudiwa katika aya hiyo nafyul kadhibi, kukanushwa uongo, an maqamihi sharif, kutokana na nafasi yake Bwana Mtume sallama. Maana hapa Mungu anasema man adhlamu, ni nani aliyodhalim, mimman, kumshinda mtu ambaye iftara ala Allahi kadhiba. Ingelikuwa Nabii Muhammad maana yake kamzulia uongo, ndiyo ingekuwa adhlam, lakini kwa nafasi ya Nabii Muhammad hawezi na hathubutu kumzulia Mwenyezi Mungu uongo. Shafahamu eh? Tayib, bimaana nafi ay haithu zaama almushrikun, pale walipodai washirikina anna hadha alqur'ana min san'i Muhammad, hii ni katika matengenezo tu ya Muhammad, siyo matengenezo au siyo maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au kadhaba biayatihi, au nani aliyoadhlamu zaidi kumshinda yule mtu anayezikanusha aya za Mungu. Kuna watu wanazikataa aya za Mungu, hawazikatai kwa kutamka, wanazikataa kwa matendo yao, wanazikataa aya za Mungu. Kwa mfano, wala taqrabu zina, haramu zina, Mtu anapokwenda kuzini, maana yake ameikataa hiyo aya. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu anasema innamal khamru wal ansabu wal azlam rijisum min amali shaitani fajitanibuhu. Mtu anapokwenda kucheza kamari, mtu anapokwenda kulewa, maana yake ameikataa amri hii ya Mwenyezi Mungu. Faman adhlamu minhu, nani aliyodhalimu zaidi kumshinda mtu huyu anayezikataa amri za Mungu waziwazi? Tunafahamiana? Tayib, au kadhaba biayatihi au kadhaba bilhaqi alladhi jaat bihi rusulu, ambao wamekuja nao mitume. Innahu la yuflihu lmujrimun, Allah anasema hawafanikiwi waovu. La yuflihu lmujrimun, Allah anasema waovu hawafanikiwi. Ai la yafuzu bisaadati, hawafanikiwi kwa kupata heshima na ubwana. Manirtakaba lijrama, yule mwenye kuyavamia maasi. Wakadhaba rusula alkirama, akawakadhibisha mitume watukufu. Nabii Allahi Ibrahim alipofanikiwa katika mtihani aliyopewa, aliambiwa hongera yako, inni jailuka linnasi imama. Nabii Allah Ibrahimu akasema wa min dhurriyati, hiyo nafasi naomba na watoto wangu waipate. Mwenyezi Mungu akamwambia la yanalu adi adhalimina, madhalimu hawezi kupata ahadi yangu ya kuwa mabwana, ya kuwa watukufu, ya kuwa viongozi, hawawezi kuipata ahadi yangu hiyo. Anaambiwa Ibrahima. Sasa mboni unaweza ukaona jitu chinja chinja, lakini likawa liko katika nafasi istidraj. Sawa eh? Mungu kamsukumia, si unataka chukua hilo, alafu Mungu hamsaidii. Na wale watu wanaopewa nafasi kwa kusukumiwa na Mungu, Mungu huwa hawasaidii, basi huwa hawafanikiwi. Kila wakipanga mipango, mipango ile haifanikiwi. Shafahamu? Sahi. Anasema hivyo Mwenyezi Mungu, innahu la yuflihu lmujrimun wayabuduna min duni llahi, washirikina wanavinyenyekea na kuvitii na kuvichinjia na kuviabudu ma vile vitu ambavyo la yadhuruhum, wasivyoviabudu na kuvinyenyekea hawapati madhara yoyote, kwa sababu havina wa kudhuru. Wala yamfauhum, wakivichinjia wakavitiia wakavitambikia, vile vile haviwezi kuwanufaisha kwa chochote, kwa sababu vitu vyenyewe ahajarun, ni mawe. Mawe jamani, watu wanaabudu mapango, watu wanaabudu vibanda, kama tunavyosema siku zote, mtu kibanda hujenga mwenyewe, akafunga matambaa mwenyewe, akachukua na halua mwenyewe, alafu akawa anakwenda anapiga magoti, kibanda kiko kule chini ya mwembe, anaanza kutambaa huku, hopu hopu, tunakuja huko, mutupokee tena mizimu ya mababu, hatujaja na chano kilicho kizuri, hizo hizo halua zetu muzipokee. Anakwenda kwa kusota mpaka pale, akifika anazungumza maneno, ukimuuliza unazungumza na nani, hawezi kukwambia yuko fulani hapa ninazungumza naye. Na hata akiiacha hiyo halua, kama hajapita sisimizi akaila, hata wiki mbili utakuja kuikuta pale pale. We mwanadamu una akili ya kiasi gani? Hapo tena mwanangu aolewe, mwanangu apate kazi. Ha, huyu kibwengo tu ampatie kazi mwanao. Kuna watu wana madigirii huko hawaulizwi. Tayib, tayib, wala yadhuruhum Wayabuduna min duni llahi, wanaviabudu kinyume na Allah, ma wanaviabudu vitu ambavyo la yadhurruhum, wao havina uwezo wa kuwadhuru, wala yanfauhum. Bayanu liqabaihi lmushrikina. Hapa Mungu anakusudia kubainisha ubaya na uchafu wa washirikina. Ay wayabuduna al-awthana, wanaabudu masanamu, allati hiya jamadatun, ni vitu visivyokuwa na uhai, la taqdiru ala jalbi naf'in au daf'i dhurrin, havina uwezo wa kuleta manufaa wala kuondosha madhara. Tumefahamiana eh? Tayib. Wayakuluna, wenyewe wanavyodai hao waabudiaji masanamu yao, wakiulizwa wanadai haulai shufaauna, lazima tuwape heshima, hawa ni waombezi wetu siku ya Kiyama, inda Allahi, mbele za Mungu. Hawa akina Manata, hawa akina Suwaa, hawa akina Yaghutha watakuja kusimama kutuombea hawa waombezi wetu. Ayazamuna, wanadai anna al-asnama tashfa'u lahum, kwamba masanamu yatawaombea, wanadai hivyo. Maa annaha hijaratun, pamoja na kwamba hayo yenyewe ni mawe, la tubusiru wala tasmau, hayasikii wala hayaoni, lakini wao wanasema yatakuja kuwaombea. Katika sura gani Mwenyezi Mungu anasema mathalu alladhina humilu taurata thumma lam yahmiluha kamathali lhimari yahmilu asfara bi'sa mathalu lqaumi alladhina kadhabu biayati llah. Ndiyo hivyo eh? Suratul Juma eh? Sasa Mungu hapa anasema watu wakiletewa miongozo kutoka kwa Allah, wakaletewa kitabu, alafu wale watu kile kitabu ikawa wakakiacha, wasiishi na maelekezo ya kitabu, hao watu ni sawa sawa na wapunda, ni sawa sawa na wanyama. Mnyama ambaye anaweza akabebeshwa mzigo wa vitabu. Vitabu siku hizi ghali, lakini yeye akafika mtoni akainama nao ule mzigo wa vitabu, vitabu vikawa vinaroa. Ndio sawa sawa na watu walioletewa Qur'ani na watu waliojiliwa na Mtume, wakaiacha Qur'ani na Bwana Mtume, wakaamua kutengeneza maisha yao, wakatengeneza katiba zao, wakatengeneza taratibu zao. Ni kamathali lhimari, ni sawa sawa na mapunda tu. Tunakwenda pamoja. Tayib. Kwa sababu gani? Hiyo miongozo yao, hizo taratibu zao haziwezi kuwapa radhi za Mwenyezi Mungu hata chembe. Ili upate radhi za Mwenyezi Mungu, maisha yote yatoke katika hukumu za Mwenyezi Mungu, yatoke katika mafunzo ya Mwenyezi Mungu, ndio utapata radhi za Mungu. Lakini ukiona alivyopanga Mungu sivyo, ukaamua kupanga wewe, wallahi hutapata radhi za Mwenyezi Mungu. Tayib. Wayaquluna haulai shufaauna inda Allah. Qul, Muhammadi, ebu sema uwaulize, atunabbiuna Allaha, munamfahamisha Mungu bima la yaalamu, kwa jambo ambalo yeye hilo halifahamu, halipo jambo hili la kwamba masanamu yatakwenda kusimama mbele zake kuwaombea wenye kuwaabudu. Hili mbele za Mungu haliko. Mnampa taarifa hiyo Mungu, maana yake Mungu hajui kinachoendelea. Ushafahamu eh? Tayib, atunabbiuna Allaha, munampa habari Mungu bima, kwa jambo ambalo la yaalamu, yeye Mungu halijui, fi samawati, huko mbinguni hakuna habari hizo, wala fil ardhi, wala ardhini hakuna habari hizo Mungu anazojua kwamba masanamu yatakuja kutoa uombezi kwa wenye kuyaabudu na kuyatii. Habari hizi hakuna. Sawa eh? Wa huwa, ili hali yeye Allah allamul ghuyub, anayajua mambo yaliyofichikana, mambo ya mbali. Hili ndo asilijue. Alladhi ahata ilmuhu, ambaye ilmu yake imezunguka Allah, imezunguka bijamii lkainati, kuvijua vyote vyenye kupatikana. Walistifhamu litahakumi walhazi bihim, istifhamu ya kuwajejea, eti ndio waombezi wao wao, sijui kawambia nani. Subhanahu, ametakasika yeye Allah. Subhanahu, utakasifu ni wake Allah, hana mshirika Allah, hana msaidizi Allah, hana mtu kama huyo atakayesimama kuombea mpaka pale Allah mwenyewe atoe idhini, sasa ombeeni, ndipo watakaposimama watu kuombea. Subhanahu, utakasifu ni wake. Wa taala, ametukuka jalla jalalu, amma yushirikuna, yuko mbali na vile ambavyo makafiri wanamshirikisha navyo Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda pamoja eh? Taib, Mungu yuko mbali navyo kabisa. Taib, amma yushrikun, Allahu taqaddasa tanazzaha wa taqaddasa amma yaqulu dhalimuna wa yunsibuhu ilaihi, na yale wanayoyanasibisha kwake almushrikuna, washirikina. Allah tabaraka wa taala anarudi katika tarikh, anarudi kwenye historia, na mambo yote siku zote yaangaliwe katika historia. Na hapa wakati mwingine tunafeli katika mambo mengi. Ukitaka kuoa usimuangalie binti aliyo usoni kwako, rudi katika historia ya wazazi wake, ndio unaweza ukajua ukoo huu unaoleka, ukoo huu kazi yao kulewa, ukoo huu kazi yao kupigana visu na mapanga, ugomvi wao hauishi hawa. Usimuangalie huyu binti au kijana aliyokuja kuposa kwako, angalia familia yao na asili yao. Sawa, rudi nyuma. Ndiyo Mwenyezi Mungu anatuambia wama kana nnasu, kwa hakika hawakuwa watu wote duniani wama kana nnasu, kwa hakika hawakuwa watu wote duniani illa ummatan wahida, isipokuwa watu walikuwa ni watu wenye dini moja tu, Waislamu, kuanzia Nabii Allahi Adam mpaka kufika Nabii Allahi Nuhu palikuwa na miaka karibu elfu ngapi? Wanasema karne moja ina miaka 100, wanasema zilikuwa kama karne 10. Hapa watu wote hawakuwa wakimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ilipokuja zama za Nabii Allahi Nuh ndio ikaanza shirki sasa, ndio akapelekwa Nabii Allahi Nuhu kuwatoa watu katika ushirikina na kuwarejesha katika tauhidi. Wama kana nnasu illa ummatan wahida fakhtalafu, wakaja wakakhitalifiana tena. Ay wama kana nnasu illa ala dinin wahid huwa alislam min ladun adama, kuanzia Nabii Allahi Adam ila Nuhin, mpaka kufika Nabii Allahi Nuh. Fakhtalafu fi dinihim, hapo tena ndio wakaja kukhitalifiana katika dini yao. Watafarraku shi'an wa hizban, wakagawika gawika mataifa mbalimbali na makundi mbalimbali katika imani, mpaka unaona leo Hao hao Waislamu wenyewe bado wanakufurishana. Huyu hamuoni mwenziwe huyu kuwa Muislamu na huyu hamuoni huyu kuwa Muislamu. Kila mmoja anajiona yeye ndiyo yuko sahihi, kama kwamba ndiyo aliyoteremshiwa wahai. Tunafahamiana? Fakhtalafu ay wama kana nnasu illa ala dinin wahidin huwa alislamu min ladun adama ila nuhin fakhtalafu fi dinihim watafarraqu shi'an wa ahzaba. Qala Ibn Abbas kana baina Adama wa Nuh, palikuwa baina ya Adam na Nuhu asharata qurunin, palikuwa na karne 10. Kulluhum ala alislam, watu walioishi katika zama hizo zote walikuwa katika Uislamu. Thumma waqaa al-ikhtilafu, kisha ikaja ikatuka ikhtilafu baina nnasi, wa ubidatil authanu, yakaabudiwa sasa masanamu wal asnam. Fabaatha Allahu rusula, ndiyo Mwenyezi Mungu akapeleka mitume mubashirina wa mundhirin, akawapeleka mitume wende wakatoe habari njema kwa wale watakaothibiti katika twaa na tauhidi ya Allah, na wawahofishe wale watakaodumu katika ushirikina, kwamba hilo Mwenyezi Mungu haliko radhi nalo. Walipelekwa mitume hao baadaye. Anasema subhana, walaula kalimatun sabaqat min rabbika, lau si tamko la Mola lililokwisha kutangulia mbele za Mola wako kwamba ummati Muhammad hukumu zao na maamuzi yao ni mpaka siku ya Kiyama, la qudhiya bainahum, pangelihukumiwa baina yao, fima kanu fihi yakhtalifun, katika yale ambayo wamekuwa siku zote wanakhitalifiana, lakini Mwenyezi Mungu ameshaweka hukumu yao itakuwa siku ya Kiyama. Sawa, maamuzi yatakuwa inna ashabal jannati lyauma fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum ala muttakiun lahum fiha ma yad'un salamun qawla min rabbir rahim. Ili kundi moja ndio yatakuwa maamuzi yao. Kundi la pili wataambiwa wamtazul yauma ayyuhal mujrimun alam ahad ilaikum ya bani adam alla ta'budu shaitana innahu lakum aduwwun mubin. Maamuzi yatakuwa hapo, maamuzi yatakuwa hivyo. Na kama ikiwa mtihani, basi mitihani ya Mwenyezi Mungu ni mepesi sana. Kwa sababu gani? Majawabu yake anajibu mwenyewe. Shafahamu eh? Majawabu ya mitihani ya Mungu anajibu mwenyewe, tofauti na mitihani yetu ya dunia. Unasomeshwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, unakuja kuulizwa masomo uliosomeshwa kipindi hicho chote, unayakariri na kuyazingatia. Darasa la tano, la sita, la saba, alafu pana mitihani tena, unakuja kuulizwa wewe sasa mwenyewe uwe umedhibiti yale masomo. Usipofanya hivyo unafeli. Lakini kwa upande wa Mwenyezi Mungu anakupa mtihani na majibu yake. La kusikitisha, bado tunafeli. Ushafahamu sijui? Tunafeli bado. Mungu kasema kwa mfano, wailul lilmusallina, adhabu kali itawafika wale wenye kuswali. Wepi? Alladhina hum an salatihim sahuna. Ushafahamu? Adhabu kali itawafika hawa wenye kuswali kwa sababu hii. Sasa hapa unafeli vipi? Jawabu silishakuwa tayari. Watakaonusurika na adhabu kali ni watu gani? Ni wale watu wanaoswali wasiozisahau swala zao. Ndio jawabu lake tayari lishapatikana. Lakini wallahi huko ndo tunakofeli sana. Tayib, walaula kalimatun sabaqat min rabbika, ay walaula qada'u Allah, lau si uamuzi wa Allah, bitaakhiri aljazai, kwa kuchelewesha malipo, ila yaumil qiyama, la qudhiya bainahum, Pangelitolewa maamuzi baina yao, fima ndiyo lakudhiya bainahum, pangelitolewa maamuzi baina yao, fima kanu fihi yakhtalifun, katika yale yote ambayo wamekuwa wakihitalifiana. Kwa maana la ujila uqubatuhu iqabuhum, ingeliharakishwa adhabu yao fi dunya biikhtilafihim fi dini, kwa kule kutofautiana kwao katika dini. Na hapa mie na pengine ni wanasihi ndugu zangu, hii mijadala imekuwa mingi sasa hivi, kila shekhe anatiwa mdomoni. Kwa sasa hakuna shekhe aliyo anaonekana mkweli, kila shekhe anajiona yeye ndio anayejua, na kuna mmoja yeye ndio kazidi. Kila shekhe, hakuna mufti, hakuna shekhe, yeye anamtia mdomoni tu. Mie ni washauri sana watu, mtu kama huyu hupuuzwa. Ili salama ipatikane, hata mwandazimu peke yake huwa hasemi. Ushafahamu eh? Hasemi peke yake, atanyamaza, lakini akiwaona watu ndio atajifanya Sasa watu wengine hawa aljununu fununu, wandazimu una fani nyingi, wengine wamesomea kushindana tu. Ushazungumza we ulioyataka, si ushazungumza tena nini? Uwe wewe ndio nabii? Mie niwaombe sana watu waache kushindana, hasa kushindana na watu wa dunia hii. Mtume kashasema zitakuja zama, kuna watu wale wa kweli watakuwa hawaonekani kuwa wa kweli na hawaaminiki, na wale waongo ndio watakaokuwa wanaaminika na kuonekana wa kweli. Haya ni maneno ya Mtume katika hadithi sahihi. Zama hizo zimefika na lazima zifike, kwa sababu ni katika ashratu saa. Kwa sasa hivi wale watu wenyewe wa kusikiliza ilmu nao wamekosekana, kwa sababu kusikiliza ilmu huwezi kuisikia na kuifahamu mpaka uisome. Lakini hawa watu waliopo leo wanawasikilizisha watu ilmu waliokuwa hawasomi. Kwa hivyo vile wanavyosema wanaonekana, sikasema hadithi, sikasema aya, lakini ndiyo iliyokusudiwa katika maana hiyo. Tunafahamiana? Tayib. Walaula kalimatun sabaqat min rabbika laqudhiya bainahum, pangelitolewa maamuzi baina yao. La ujila iqabuhum fi dunya biikhtilafihim fi dini. Sawa eh? Ehe. Lakini mimi katika aya yangu imeandikwa hivyo, labda pengine katika sherehe yangu mimi aya imeandikwa la qudhiya bainahum fima kanu fihi yakhtalifun. Eh? Msahafu ukoje? Msahafu sahihi? Ehe. Ala, kwangu mimi basi katika sherehe ndio imeandikwa tafsiri hivyo aya fima kanu fihi yakhtalifun. Bila shaka hakuna tatizo hapo. Tayib, tunaendelea. Wayakuluna, makafiri wanasema, bado hawaachi jeuri zao, bado hawaachi kibri chao. Wayakuluna, wanasema makafiri, laula unzila alaihi ayatun min rabbihi, kama Muhammadi ni mtume wa kweli, mitume waliotangulia waliteremshiwa miujiza. Kuna Musa alipewa miujiza 9, miongoni mwao ile ya aswa, miongoni mwao ya mkono ukatoka unameremeta. Kuna Nabii Allahi Salehe alipewa miujiza. Kuna Nabii Allahi Isa alipewa miujiza. Kama Muhammadi ni mtume wa kweli, kwa nini yeye hajapewa miujiza? Wanavyoona watu Nabii Muhammadi hajapewa miujiza, ili hali Nabii Muhammadi ndio amepewa muujizatul khalida, ambayo mmoja wao wa kwanza ni Qur'ani.
Haiwezi kubadilishwa. Ikitiwa kisra mahala pa fataha, dunia nzima itatoa taarifa, sura fulani, aya fulani, herufi fulani imekosewa. Hata kama misahafu yote duniani itachomwa leo, basi Mungu anao viumbe wake walioikusanya Qur'ani, kesho itakuwa mpya na hakuna iliyopungua hata nukta moja. Huo ni muujiza wa kwanza mkubwa, lakini watu hawaioni Qur'ani kama muujiza. Wayaquluna laula unzila alayhi ayatun min rabbih, ay wayaqulu haulai alkafaratu almuaniduna, wapinzani wenye jeuri, fa halla unzila ala Muhammad, kwa nini pasiteremshwe kwa Muhammad muujizatun min rabbih, kama kana lilanbiyai, kama ilivyokuwa kwa mitume, minan naqati, kama vile ngamia wa Salehe, wal aswa, fimbo ya Musa, waliadi, na mkono wa Musa. Fakul, katika hili Muhammad sema, innamal ghaibu lillah, ilmu ya ghaibu ni haki yake Mwenyezi Mungu. Anajua kwa nini hao waliwapa miujiza hiyo na mimi hakunipa miujiza hiyo, eh? Qul, sema, innamal ghaibu lillah, ay qul amrul ghaibi lillah, mambo ya ghaib mwenyewe ni Mwenyezi Mungu wahdahu, wala yaati bil ayati, wala hakuna anayeweza kuleta miujiza illa huwa, isipokuwa yeye. Wa innama ana muballighun, mimi ni mfikishaji tu wa ujumbe wa Allah. Fantadhiru, kama hamtaki kuamini basi ngojeeni. Wa inni ma'akum, na mimi niko pamoja na nyinyi, minal muntadhirin, miongoni mwa wenye kungojea. Fantadhiru qadha Allah, ngojeeni maamuzi ya Allah, bainana, kati yetu. Fa ana mimman yantadhiru dhalika, mimi ni miongoni mwa wanaongojea hayo maamuzi ya Allah tabaraka wa taala. Ya Allah, ya Rahmanu, ya Rahim, ya Wadudu, ya Hafidhu, ya Allah, nas'aluka ya Allah ridhaka wal janna wa na'udhu bika ya Allah min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Allahumma tahhir qulubana minan nifaqi wa alsinatana minal kadhibi wa a'malana minar riya'i birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.